Shoga yangu, mimi nilikuwa naangalia tu ni nani wa kwanza kumfuata mwenzie.
Mimi mwenyewe nilikuwa naangalia nione nani mjanja.
Haya bwana, tuachane na hayo. Ibada ya leo ni pako mafuta ya upako.
Wacha we. Ila huyu mtumishi bado ana mambo mengi sana.
Kwa nini?
Mtumishi gani hana hata mke? Zaidi ya kuharibu kanisa.
Ah, jamani. Mtu mwenyewe ndo kwanza mgeni kafika. Ah, anaharibu kanisa kivipi?
Hana mke? Si ataharibu vijana wa watu.
Amna bwana, atapata tu. Ndo kwanza mgeni eh? Kwa hiyo anasoma mazingira.
Nilikuwa naongea tu, sijui.
Sasa mwenzangu, mimi nimeamua kuchukua mkopo kwa kikundi chetu cha vikoba vile. Nimeamua kuchukua mkopo niboreshe ofisi yangu. Sio ndo ofisi yangu mimi.
Umefanya vizuri.
Kwa ongeze cherehani ya kudarizi na nyingine tu ya kawaida.
Ila umefanya vizuri sana. Utakusaidia huo mkopo.
Kuona siku tu unaona mambo hayako sawa. Mimi uzuri kule washanifahamu, kwa hiyo nione tu mimi hapa.
Usijali.
Maana kule washanifahamu.
Tuko pamoja. Yaani usijali.
Basi mimi sio mkaaji sana hapa kwa kweli. Naomba tu nikuache.
Yaani kuongea hivyo tu mtumishi sijui nini kuharibu kanisa ndio uondoke.
Hapana. Mimi hata nihusu. Basi tunataka niwahi kesho niamkie kazini mapema. Ninangoza wateja wengi sana wananisumbua.
Jamani, ungemsubiri hata shemeji yako nini?
Amna, wewe akija tu mpe hai mwambie nilipita.
Poa, basi ngoja nikutoe hata kidogo.
Haya.
Ngoja niegeshee
Maana ndugu yangu majukumu haya, wateja wananisumbua kama nini.
Eti? Usijali, ndo mpango mzima.
Nakwambia bila kujishughulisha. Mwenyewe msimbe mimi.
Aisee.
Hello?
Hello. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina shoga yangu. Sasa hivi mtumishi.
Sina kwa kweli namshukuru Mungu.
Uniambie.
Shoga yangu kilichonikuta jana.
Nini tena?
Kipindi natoka kukusindikiza, nilikutana na mauzauza.
Wewe. Uliona nini?
Basi amini.
Mbona nitisha?
Sikutishi, sikiliza sasa nikwambie. Yaani nilikutana na mchawi anawanga live live.
Nani huyo?
Si bora hata ningemfahamu.
Jamani. Lakini wewe hakukuona?
Nahisi hata yeye hakuniona kwa sababu mimi nilitoka mbio huyo mpaka nyumbani. Yaani nilikimbia huku namwomba Mungu anisaidie maana
Mchana kweupe.
Sio mchana, jioni ile natoka kusindikiza. Lakini hata kama haikupaswa afanye mambo yake, angesubiri mida ya saa 8 saa 8 usiku.
Watu wengine hata haya hawana. Hata kusubiri basi giza liingie jamani. Mambo gani ya kishirikina?
Ndugu yangu, kwa kweli dunia imekwisha.
Pole mwenzangu, uko wapi?
Mimi niko nyumbani hapa, nilikuwa napunga punga upepo nini, si unajua. Ikabidi nikuangalie, nikupigie, nikujulie hali kidogo shoga yangu. Vipi, leo hauji kunitembelea?
Bize bize, nadhani unanijua.
Basi sawa, baadaye mimi naona sijui Yangu salio hamna, linakata muda sio mrefu.
Ah, shoga yangu.
Aya, ubarikiwe.
Mambo gani tena ya kuanza? Eh? Jamani. Eh? Mchana kweupe kweli? Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni ibada ya kusifu. Mwambie ni ibada ya kusifu. Hebu tusimame tumsifu Yesu kwa pamoja. Tusimame. Najua Bwana ametenda leo maajabu katika maisha yetu ya kila siku. Hebu njoo nyote kwa Yesu tumtukuze pamoja. Tulisifu jina lake.
Ametenda mambo ya ajabu,
Ametenda Bwana,
ametenda mambo ya ajabu, naliinua jina lake,
nalisifu jina, oh.
nalisifu jina lake.
Ametenda Bwana,
Ametenda mambo ya ajabu,
ametenda Bwana,
ametenda mambo ya ajabu, naliinua jina lake,
nalisifu jina, jina lake.
nalisifu jina lake.
Ametenda miujiza Bwana, ametenda maajabu Yesu, nalisifu jina lake, nalitukuza jina lake. Ametenda miujiza Bwana, ameponya na wagonjwa Yawe, nalitukuza jina lake Baba, nalisifu jina lake. Ametenda Yawe,
Ametenda mambo ya ajabu,
ametenda Bwana,
ametenda mambo ya ajabu, naliinua jina lake,
nalisifu jina.
nalisifu jina lake.
Ametenda,
Ametenda mambo ya ajabu,
ametenda Bwana, oh.
ametenda mambo ya ajabu, naliinua jina lake,
Nalitukuza jina lake Baba Yawe, nalisifu jina lake.
nalisifu jina lake.
Ah,
Kumtukuza Mungu kuna raha yake. Hebu tumtumikie kwa moyo wote wapendwa. Cheze kwa Yesu. Hey, jisikie kabisa uko ndani ya Yesu. Mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote na akili zako, maana Bwana ametenda leo maajabu katika maisha yako.
ametenda mambo ya ajabu Bwana, ametenda mambo ya ajabu Yawe, nalitukuza jina lake, oh, nalisifu jina lake Masia. Ameponya na wagonjwa Yesu, ametenda mambo mengi kwangu, nalitukuza jina lake Baba yo, nalitukuza jina lake. Ametenda Bwana,
Ametenda mambo ya ajabu,
ametenda Bwana,
ametenda mambo ya ajabu, naliinua jina lake,
nalisifu jina.
nalisifu jina lake.
Ametenda,
Ametenda mambo ya ajabu,
ametenda Yawe, oh,
ametenda mambo ya ajabu, naliinua jina
Najua Bwana akatenda leo maajabu katika maisha ya kila mmoja mmoja wetu. Sogea mbele zake tumtukuze Bwana. Oh, kwa Yesu kuna raha jamani.
Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, Bwana Yesu nakupenda. Moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, Bwana Yesu nakupenda. Moyo wangu kwako, moyo wangu Baba, moyo wangu nakupenda.
Hapa nilikuwa natafakari kwamba je, tunaweza tukaanzia wapi ili hii injili iweze kufika sehemu zote. Wewe mtumishi uko unasemaje? Wazo lako wewe mtumishi. Mtumishi.